Moja kati ya stories ambazo zilitrendi sana wiki kadhaa zilizopita ilikuwa ni story ambayo inamhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Christina Shusho. Christina Shusho bwana aliposti video kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anakunywa kinywaji fulani hivi ambacho ukikiangalia kwa haraka haraka utasema kwamba ni bia. So watu wakamshambulia sana, inakuwaje mtumishi wa Mungu tena unaposti hadharani kwamba unakunywa pombe wakati wewe ni mlokole safi, inakuwaje Shusho? Sasa Shusho ameweza kujitokeza na kutoa ufafanuzi kuhusiana na video hiyo na kusema kwamba hiyo ilikuwa ni juisi kama juisi zingine, japokuwa imefanywa packaging moja kubwa sana, na kwa mujibu wake anasema kwamba juisi hizo hupewa watu wenye heshima wakienda sehemu fulani. So alikuwa amepewa yeye kama mgeni ambaye alikuwa amehudhuria katika moja kati ya kongamano kubwa sana ambalo alikuwa amehudhuria nje ya nchi ya Tanzania. So unaweza kumsikiliza hapa Christina Shusho akifunguka zaidi kupitia kipindi cha Big Sunday Live.
Hakuna kilichonishtua kwa sababu tuli expect hivyo.
Okay.
Wakati tunarekodi, yani kwa sababu tulikuwa nje ya nchi, tukakuta ka kitu ambacho kwao ni kawaida, ni juice, ni utamaduni, ni juice.
Utamaduni wao. Eh.
Yani wao kwa watu ambao wanawaheshimu hawawapi soda soda zetu hizi za shilingi 500 sio na nini. Wanatafutia angalau vinywaji ambavyo ni kama soda au juice lakini a bit expensive kwa watu wanaowaheshimu. So wakati vimekuja vile, mimi nikiwa na timu yangu kwa sababu nasafiri na timu. Tukazungumza, hapa kibongo bongo hapa utaonekana mbaya. Basi idea ikaja, ngoja turekodi. In fact sio kwamba turekodi hiyo moja. Kuna moja tulikuwa na rekodi, alafu nikacheka sema, watasema unaigiza.
Okay.
Umenielewa? Alafu wakati huo tuko kwenye room ambayo mabishop, unaona?
Aha.
Ilikuwa launch, VIP launch, mabishop wamejaa hapo. Ila sasa wanaongea lugha hatuelewi. So sisi tukaamua ku mind our own business.
Business.
So tukaanza kurekodi, tukarekodi ya kwanza, ya pili, at least ya tatu tukasema hii hapa. Na in fact tumekuja kui-release baadaye kabisa wakati tumeshatoka huko. Na kile kile tulichokitegemea ndicho kilichotokea. So hakuna mshtuko tuli, yani kwa sababu kweli kumbe tunaelewa wabongo wetu.
Okay.
Yes.
Kwa haikuwa pombe.
Okay.
Sio pombe, ni juice, juice kabisa. Tena si zile juice ambazo labda zimeandikwa non alcohol.
Kwa hata ile
No, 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 ni juice kabisa.
eh. Okay.